Za kujitibia alipewa vitu na mganga, akaambiwa anatakiwa awe mganga.
Wakati
Anajitibia katika zile harakati za kujitibia.
akapewa hivyo vitu awe mganga.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi amekuja kusalimisha vitu hivi hapa mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, watu wanaendelea kusalimisha vitu vya kiganga.
Vitu vya uganga.
Ndio, huyu mama kwa miaka 15 alikuwa anaishi na hivi vitu vya kiganga hapa.
Alikuwa anafanya uganga.
Alikuwa anaishi nayo, ilikuwa kama mkoba, lakini alikuwa ameukataa.
Anaishi navyo.
Lakini leo baada, ndio mtume, kwa miaka 15 leo amekuja na viko hapa.
Bado alikuwa navyo lakini. Amevileta.
Ndio mtume, kutokea Dodoma.
Njoo hapa, leta hapa. Viweke hapo, mwaga hapo. Kazi za giza zimeharibiwa. Vibuyu na ushirikina vimeharibiwa. Mama, uwe na amani. Nani alikupatia? Ulikabidhiwa na waganga wawili.
Kuna nilikabidhiwa na waganga wawili, upande wa majini na upande wa mizimu, na baadaye na bibi yangu akaniwekea vingine.
Na mwingine bibi akaviongeza.
Ndio. Lakini tangu nilivyoshikishwa hivi vitu nimefilisika, nikateketeza kila mali, nikaanza kuuza viwanja kwa ajili ya kujishughulikia.
Ukafirishika. Viwanja ulikuwa navyo, viwanja ulikuwa navyo,
Nilitafuta na nilikuwa navyo viwanja 12, nimeuza mpaka nikabakiwa na vitu.
ukauza. Viwi
Nilikuwa na nyumba, nilikuwa na biashara imefilisika. Mpaka sasa hivi nimekaa sina biashara yoyote kwa muda wa miaka 2. Ninaumwa, ninateseka kina miaka 3, kila ninakotibiwa hakiponi.
Kinini kidonda kile unapotibiwa hakiponi.
Kidonda.
Yaani tangu umekabidhiwa hivi na bibi na waganga wawili, umeanza kuuza kila kitu.
Ndio. Nimeanza kuuza kila kitu.
Biashara yako imekufa na unaumwa.
Biashara yangu imekufa. Ninaumwa tangu nimekabidhiwa, ninaumwa, sina, kila ninakotibiwa imeshindikanika.
Leo Yesu anakufungua. Kwa nini umekuja hapa leo?
Mwanangu huwa anasali hapa, alianza kunishawishi tangu mwaka juzi, baada ya hiki kidonda kilivyotokea. Kwa sababu kile kidonda kilikuwa kina mauzauza, nikifika usiku silali mpaka kuna kucha ndo kinatulia. Mwanangu akaniambia, mama, hizo ni nguvu za giza, hivyo vitu ulivyokabidhiwa sio vizuri, ndio vinakutesa. Nenda kwa Mwamposa. Akanani, nilikuwa naenda nyumbani kwa ajili ya matambiko, akaniambia usiende nyumbani
Unataka kwenda kutambika hata kuongeza tena.
tena. Akaniambia usiende nyumbani, nenda kawe kwa Mwamposa. Nikamwambia mimi siwezi kwenda huko, acha tu niende nyumbani. Nikaenda nyumbani, nilivyoenda kule
Ukatambika.
nikatambika. Baada ya kutambika nikaona hali kama imetulia kidonda. Lakini nilipokuja kurudi tena Dodoma, hali ikarudi tena upya, nikazidiwa, nikawa sijiwezi.
Ikazidi.
Yaani nani mwanangu ndo akazidi kunishawishi, akaniambia mama, unajua kwamba unateseka, kitu kinachokutesa ni nguvu za giza. Naomba hivyo vitu walivyokushikisha sio haki yako, viache. Mimi baada nani mwaka jana ulivyokuja kwenye maombi Dodoma, nilikuja nikashiriki kwenye kongamano, ndio nimeviacha nyumbani, nikashiriki kwenye kongamano, baadaye nika nani, lakini sikuona nani, nikasema, nikamwambia mbona umenishawishi niende, mbona sioni tofauti?
Dodoma. Ukahudhuria na huku umeviacha nyumbani.
Akaniambia sasa kama huna imani utaponaje? Basi mimi baadaye nikaachana na habari za kuangalia nani, kuangalia
Mambo ya giza.
kwa taka tena kuangalia masuala nani uponyaji. Nikawa naendelea kuhangaika tu kwa watu. Sasa ile hali ikawa inazidi, nikawa sasa sili kitu chochote, sili yani vitu vya chakula chochote sili zaidi ya ugali tu.
Hauli chochote.
Kila nitakachotumia nikitumia tu kidonda kinafumuka, mguu unauma, kidonda kama hata kilianza kukauka kinafumuka, kinaanza upya. Na hapo hapo nikianza nikila hata cha sukari, lakini nikienda kupima sukari na sukari 5.4. Saa nyingine nikifunga inarudi mpaka inakuwa 4. Lakini sina sukari ila nina pressure tu iko 200.
Sasa ukaamua kuvileta
Ndio baadaye mwezi wa 11 nikaja hapa. Nilivyokuja hapa nilikuja na mwanangu huyo, akanishawishi akaniambia safari twende, tukaja mpaka hapa. Nilivyokuja nikaja naye tukatuombea. Na mwanangu alikuwa amesoma chuo amemaliza, lakini hana kazi kwa muda wa miaka 3.
miaka mitatu baada ya maombi.
Baada ya maombi tu ye mwezi huo akachaguliwa kwamba awe kwenye kujitolea kwa muda wa miezi 3 afu mwajiri. Mwanangu naye wa mwisho naye Akawa nafasi ya kwanza shuleni katika shule nzima. Mimi basi ndo nikasema Nikasema kwa hali hii mimi sitaki tena kuanzia leo hivi, hata sitaki kwenda kutibiwa mahali popote.
Ukaamini sasa. Piga Yesu makofi.
Nikaanza kuamini tu.
Sasa nyosha mikono juu, sema nakataa uganga.
Nakataa uganga.
Nakataa ushirikina.
Nakataa ushirikina.
Nakataa makapu haya.
Nakataa makapu haya.
Nakataa mikoba.
Nakataa mikoba.
Nimevunja na navunja maagano yao kwa jina la Yesu Kristo.
Nimevunja maagano yao Kwa jina la Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya upako huu, kila uchawi umeharibiwa. Watu wa giza mpaka kuna upanga wa mbao. Huo upanga walikwambia ni wa nini? Mama? Upanga ulikuwa wa nini?
Wananiambia kwamba huo ni silaha. Mimi sielewi, ni mganga alinikabidhi akaniambia lazima ukae na hivi, ni kama silaha unakaa nayo ndani kwako, lazima viwe kama mfano.
Anakuambia ni nini? Kila kazi ya giza imeharibiwa. Mighty name of Jesus. Out! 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 Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Unataka kumuua? Mmechelewa, mnakufa nyinyi sasa. Mnakufa nyinyi sasa. Mmechelewa. Funga kinywa. Toka. Kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka mafuta. Leta mafuta. Pigia Yesu makofi. Huku na huku. Wewe vya uganga kwa nyinyi hapa. Sema mnakataa uganga na ushirikina.
Na ushirikina.
Tunakataa kila aina ya uaguzi na mapepo ya uganga.
Tunakataa kila aina ya uaguzi Na mapepo ya uganga.
Achia maisha yetu.
Achia maisha.
Wewe asiondoke. Asiondoke. Mwenyewe. Toka haraka. Ulikuwa unafanya nini? Ulitaka kumuua? Umechelewa sasa. Unakwisha wewe sasa. Out. Out. Toka haraka. Out. Uganga na ushirikina umeharibiwa. Mizimu out. Njoo mama. Kuanzia leo umepona. Wainua, wako wapi walikuwa waganga? Njoo. Na wewe ulikuwa uganga? Leta mafuta. Hey. Uganga na ushirikina umekwisha. Out. Waje hapa. Leta huyu. Huyu na alikuwa mganga. Aleta ilizi. Haya, kila uchawi na ilizi. Out. Umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya nyoka out. Nyosha mikono yenu juu. Nyosha mikono juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nakupa maisha yangu.
Nakupa maisha yangu. Niokoe, nisamehe, nitakase.
Nakuokoe, nisamehe, nitakase.
Naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Nafuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu.
Niandike leo kwenye kitabu cha uzima milele.
Naandike leo kwenye kitabu cha uzima milele.
Nimekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Nimekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Kwa jina la Yesu Kristo umeokolewa, umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha pita. Umeokolewa na umesamehewa. Amen. Nenda kwa amani.